Corona ni jamii kubwa ya virusi vinavyosababisha maradhi kwa wanyama na binadamu. Kwa binadamu, jamii kadhaa za virusi vya corona vinafahamika kusababisha maambukizi kwenye njia ya hewa na mfumo wa upumuaji. Maradhi yaliyowahi kusababisha madhara makubwa kutokana na virusi vya corona ni pamoja na MERS na SARS yaliyozuka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kirusi cha corona kilichogundulika hivi karibuni kinasababishwa na ugonjwa unaofahamika kama COVID-19. COVID-19 ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya corona. Virusi hivyo vipya havikuwahi kufahamika hapo kabla na sayansi ya tiba na vilianza nchini China mwezi Disemba mwaka 2019. Dalili kuu za corona ni pamoja na homa kali, uchovu na kikohozi kikavu na zinatokea taratibu. Dalili kubwa na inayoweza kutia hofu ni mtu kukosa pumzi. Ni mtu mmoja pekee kati ya watu 6 walioambukizwa virusi vya corona hufikia dalili hiyo hatari, na asilimia 80 ya walio na virusi hivyo hupata nafuu bila kuhitaji msaada wa matibabu. Shirika la Afya Duniani WHO linasema wazee na watu wenye magonjwa ya kudumu kama shinikizo la damu, kisukari, matatizo ya figo ndiyo walio kwenye hatari zaidi ya kuathirika pindi wanapopatwa na virusi vya corona. Watu wa umri wa wastani na wenye afya imara wanaweza kupata virusi vya corona na kupona bila kuhitaji matibabu. Watu wanaweza kupata virusi vya corona kutoka kwa watu walioambukizwa. Virusi vinaweza kusambaa kupitia majimaji kutoka kwenye pua au mdomo wa aliyeathirika. Iwapo mtu anagusa majimaji kama mafua, mate na makohozi ya mtu aliye na virusi vya corona na kisha kujigusa mdomo, macho na pua, anaweza kupata virusi vya corona. Njia za kujikinga na virusi vya corona. 1. Nawa vizuri na kila wakati mikono yako kwa maji ya uvuguvugu, sabuni au dawa za kuua vijidudu kwa angalau sekunde 20. 2. Kaa umbali wa angalau hatua 2 kutoka kwa mtu anayepiga chafya au kukohoa. 3. Epuka kushika macho, pua na mdomo kwa mikono isiyo safi kwa sababu mikono hushika sehemu nyingi na ni rahisi kubeba vimelea vya maradhi ya corona. 4. Hakikisha wewe na walio karibu yako wanazingatia ustaarabu wa kuzuia pua na mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya. 5. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri. Iwapo una mafua makali, homa, kikohozi na kushindwa kuhema, nenda hospitali kwa sababu uko wataalamu watakupatia msaada muhimu. 6. Epuka kuwa sehemu zenye msongamano kama vyombo vya usafiri, maduka na maeneo yenye mgandamizo wa hewa. 7. Nunua kifunika mdomo na pua, yaani maski, na kukivaa ukiwa kwenye mikusanyiko. Na 8. Fuatilia taarifa za afya na matangazo yake kuhusu virusi vya corona. Kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa watu weusi hawawezi kupatwa na maambukizi ya virusi vya corona. Hilo jambo sio kweli. Tambua kama ilivyo kwa watu wa rangi na jamii zote, sisi watu weusi pia tunaweza kuambukizwa virusi vya corona. Hadi sasa hakuna tiba au chanjo dhidi ya virusi vya corona, lakini kwa sababu virusi hivyo vinaleta dalili mfano wa zile za mafua makali, mchanganyiko wa tiba unatumika kupunguza athari za virusi vya corona. Hupaswi kuogopa wala kuwa na hofu, bali unapaswa kuchukua tahadhari. Kila mtu duniani yuko kwenye uwezekano wa kupatwa na virusi vya corona, lakini kama nilivyokufahamisha, athari zake bado hazitishi. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante.